Waokoaji nchini Indonesia wanawasaka takriban watu 400 ambao wameripotiwa kutoweka, wengi wao wakiaminika kuzikwa chini ya maporomoko ya ardhi baada ya mvua ya kimbunga kusababisha mafuriko karibu wiki moja iliyopita. Idadi ya waliofariki katika kisiwa cha Sumatra imeongezeka na kufikia zaidi ya 440, serikali inasema. Misaada imetumwa katika maeneo yaliyoathirika kwa njia ya anga na baharini, lakini baadhi ya vijiji bado havijapokea chochote na kuna taarifa za watu kuiba chakula na maji ili kuishi. Mvua kubwa na dhoruba zimeharibu sehemu za Thailand, Malaysia, Ufilipino na Sri Lanka na kuathiri mamilioni ya watu na kusababisha vifo vya zaidi ya 900 katika eneo hilo mwezi huu. Dhoruba hiyo ya kawaida inayoitwa Cyclone Sial ilisababisha maporomoko ya ardhi na mafuriko makubwa nchini Indonesia, huku nyumba zikisombwa na maelfu ya majengo yakimezwa na maji. Msemaji wa polisi Ferry Walintukan alisema kuna ripoti za watu kuvunja maduka huko Sumatra na polisi wametumwa ili kurejesha hali ya utulivu, shirika la habari la Associated Press liliripoti. Katika hatua nyingine, bilionea wa teknolojia Elon Musk amesema atatoa huduma za bure za internet ya Starlink kusaidia mawasiliano wakati wa dharura. Kumekuwa na uharibifu mkubwa katika eneo lote. Takriban watu 170 walikufa katika mafuriko nchini Thailand na vifo kadhaa viliripotiwa nchini Malaysia. Nchini Sri Lanka, zaidi ya watu 330 wamekufa kutokana na mafuriko na maporomoko ya matope, wakati nchi hiyo ikikabiliana na mojawapo ya majanga ya hali ya hewa mbaya zaidi katika miaka. Nchini Ufilipino, maelfu ya watu walijiunga na maandamano dhidi ya ufisadi wa serikali siku ya Jumapili kwa mara ya pili mwezi huu kufuatia mfululizo wa mafuriko yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 200. Serikali imekiri kuwa fedha nyingi zilizokusudiwa kufadhili udhibiti wa mafuriko zimepotea kupitia ufisadi. Kulikuwa na maandamano makubwa mawili katika mji mkuu wa Manila, moja yakiandaliwa na kanisa la Katoliki la Roma na mengine yakiandaliwa na vyama vya wafanyakazi, wanafunzi na wanaharakati wa mrengo wa kushoto. Malalamiko yao ni yale yale kwamba pesa zilizotolewa na serikali kuu kwa ajili ya ulinzi dhidi ya mafuriko zilielekezwa kwenye mifuko ya wanasiasa mafisadi na kuacha jamii nyingi zikikabiliwa na mvua kubwa peke yao mwaka huu.